Ni kweli tuna ishu kubwa ya ubora wa elimu, ni kubwa sana. Mimi tume expand kwa kasi kuliko expansion ya public investments. Kwa swala la ubora lipo kwa mtu alimaliza darasa 7 kumwangalia baada ya pale anaweza kufanya nini, na yule alimaliza zamani capacity yake ikoje? Is true, we have that issue. Ni kubwa na ni outcry ya kila mtu, na kama ubora sio mzuri hata critical thinking haiwezi kuwa nzuri. Na vile vile issue ya relevance ya elimu. Watu wanazungumza kwamba huyu mtu anaposoma anakuwa connected kiasi gani na maisha baadaye ambayo anaenda kufanya. Ni issue kubwa, kila mtu anadiscuss, na rais mwenyewe wakati anahutubia bunge aliagiza kazi hiyo ifanyike. Haya mawili aliyataja. Na relevance kwamba nikimaliza nimesoma, I want to, sio lazima kuajiriwa, lakini kama naamua kuendelea kuwa mfugaji na fugaji sasa. Baada ya rais kusema vile, kumefanyika kazi kubwa sana ya kupitia mitaala kubwa, na nimefika pale wizarani nimekuta imeenda mbali sana. Kitu kimoja ambacho hakikupitiwa ni sera. Sasa sera kidogo ndio inakupa ni kama vision fulani kwamba tunaendaje, alafu mitaala inafuata. Kwenye masuala ya mtaala ya kiufundi yanaenda vizuri, na tulifanya kongamano moja St. Gaspar kubwa, alikuja maaskofu wengi kina Method Kilaini, Mwashamu, mashehe kutoka mikoa yote. Kwenye mitaala kwa kweli tunaenda vizuri. To decongest pale kwenye basic education ili yale tunayofundishwa yaeleweke vizuri zaidi. Acha vitabu vya hadithi vizuri ambavyo Kamata anasema ambavyo sisi tulisoma sijui nani jamaa hodari visiwani sijui nini, vile vitabu ambavyo unavisoma for enjoyment ambavyo vilikuwa available wakati huo kwenye public libraries, community libraries na nini ambazo havipo sasa hivi. Lakini sasa wakati mwingine unajaza vitu vingi tu ambavyo havinani. Sasa hilo limekwenda, tumepata maoni zaidi ya 100,000. Tumesema tutaendelea mpaka mwisho wa mwaka huu kuendelea kukusanya maoni. Kwenye sera kulikuwa na sera ya 2014 ya elimu ambayo ilifanywa kazi sana. Kulikuwa na consultation kubwa sana. Watu, ile timu iliondoka, ilienda Marekani, ilienda Ujerumani, ilienda all over the country na kukusanya maoni. Ikaandikwa sera ya 2014 na ilipendekeza elimu ya msingi au tuseme elimu ya lazima, compulsory education, iwe ni miaka 10. Lakini elimu msingi basic education iwe ni miaka 6. Kwa hiyo miaka 6 ni kumwandaa mtoto vizuri kusoma, kuandika, communication na vitu kama vile, alafu anaendelea. That's what the policy said. Bado ipo, haijabadilishwa. Alafu baada ya pale anaendelea tena miaka 4, na humo kutakuwa na kama stream mbili. Kuna stream ambayo inaongeza zaidi ujuzi, nyingine bado inakuwa bookish, critical thinking na vitu kama vile. Kwa hiyo sasa hivi tunafanya kazi ya sera na kuna timu inafanya sera. Kwa sababu nilivyoingia niliuliza tu, kwa nini sasa tunaandaa mitaala, tunaandaa kwa mfumo gani? Ndio walikuwa wanaandaa kwa status quo. Sasa status quo, kwa nini sera basi isifutwe? Tamko la sera lile. Hatuwezi kuwa na sera kwenye kabati humu, alafu sisi tunapuyanga humu. Ama hapa tubadilishe tuendane na status quo, au sasa tujiandae kuondoka kwenye status quo turudi kwenye sera or something in between. Sasa nimezungumzia mambo mawili, nimezungumzia sera, nimezungumzia mitaala, lakini to be honest kuna issue ya walimu, both the numbers and the quality. Mimi nashukuru sana walao tunaanza kuongeza idadi ya walimu kwa mara ya kwanza mwaka huu unaoisha, budget inaisha, for the first time tumeanza kufanya mafunzo rejea nationally kwa baadhi ya masomo kwa walimu. Tumechukua kwa mfano walimu wa kilimo na science kimu nchi nzima, Morogoro pale, wanaenda pale wanarudishwa tena darasani, mnajifunza, mnabadilishana uzoefu na kadhalika. Mengine yalifanyika Tanga kwa nchi nzima, wengine Bagamoyo. Na budget tumetenga tena huu mwaka unakuja, we will do again. Tutafanya mafunzo rejea, alafu vile vituo vinavyoitwa Teachers Resource Centers tunaviimarisha kuhakikisha kwamba within a locality bado kuna fursa ya walimu kukaa pamoja na kubadilishana. Kwa swala ubora, no doubt. Ni vitu saba kwa kweli tutaviangalia. Tumesema sheria, sera itagusa sheria, itakwenda kwenye mitaala, itaenda idadi ya walimu, wakufunzi na wahadhiri, itaenda kwenye ubora wa walimu, wakufunzi na wahadhiri, itaenda kwenye infrastructure including majengo na kila kitu, na itaenda kwenye vitendea kazi.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.